Nasema Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naomba nikukaribishe sasa katika mchana wa leo ili tujifunze maneno ya Mungu. Na kabla ya yote, naomba nikushukuru sana kwa maombi yako tangu nilipoaga kwamba nasafiri kwenda Dar es Salaam, mliniombea sana, Mungu awabariki. Na kabla sijaendelea, pia naomba niage kwamba na safari ya siku mbili, na hiyo ni safari maalum kabisa. Tutaenda na wazee, Mzee Birohe, Mzee Masama na Mzee Marekera. Hiyo safari tunaianza kesho, tutakuwa tunaenda pale Mwanza kwa ajili ya mambo kadha wa kadha yanayohusu kanisa letu. Nakumbuka tuliweka malengo mwaka huu kwamba lazima tuwe na mipango ya kutekeleza. Sasa tunaanza kuitekeleza, mingine sasa inahitaji tusafiri, hususan redio yetu. Tutakuwa tumeongozana na Tito, yeye kama mtaalamu wa masomo yanayohusiana naita IT. Kwa hiyo tutakuwa tumeanza safari hiyo kesho. Tunaomba maombi yenu na mipango mingine kama itakuwepo, kama kutakuwa na shida yoyote, tutaomba muone Christopher. Huyo ndiye mchungaji atakayebaki hapa. Amen. Na wewe huja hapa, njoo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Pungiana mikono hewani namna hii. Nimepokea nafasi hii kwa heshima kubwa. Naitwa Jackson Fanuel Gomowangu, mzee wa kanisa letu hili. Sitaungana na mchungaji kwa safari ya Mwanza kwa sababu nami nina safari nyingine, na naomba nichukue nafasi hii kuliaga kanisa. Kesho nitaanza safari kuelekea Arusha. Nitakuwa na vikao Arusha mpaka Ijumaa, na ikimpendeza Mungu Jumamosi nitakuwepo Arusha nikipumzika. Jumapili nitaunga safari nyingine kwenda Nairobi, Kenya. Nitakuwa Nairobi mpaka tarehe 6 na tarehe 7 nitakuwa narejea hapa nyumbani. Naomba maombi yenu. Mungu awabariki. Amen.
Asante sana. Basi jamani, tunaomba maombi yenu ili Mungu atusaidie. Sasa fungua Biblia yako kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 12. Kuna maneno ya kuzungumza hapo. Nilipokuwa nikijaribu kutafakari, nikasikia msukumo wa kuzungumza kuhusu amani. 12 mstari wa 14, Biblia imeandikwa hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Amen. Ndugu zangu, naomba niseme kwa muda mchache sana kuhusu amani, na kwa hali halisi, kwa jinsi ilivyo na thamani, tungepata muda wa kutosha sana kuzungumza kuhusu amani, maana amani ni kila kitu. Amani ni jambo moja kubwa sana kuliko vitu vyote unavyoviona. Amani ni jambo halilinganishwi na chochote. Na kwa uzito huo huo Biblia imetaja mara 258 kuhusu amani. Amani, ndugu zangu, kwa ufupi tunaweza tukazungumza, lakini niseme kwa ufupi kwamba amani ni utulivu wa moyoni, ni uhuru wa moyoni, ni kuishi bila mgogoro na mtu moyoni, ni hali ya utulivu, ni hali ya afya, ni hali ya burudani, ni hali ya furaha ya moyoni. Amani tunaweza tukaitafsiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Amani ndiyo msingi wa kila kitu chema unachokiona. Amani ni jambo moja kubwa ambalo ukilibeba kwa uzito wake. Jamani, Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, tikisa tikisa kidogo, muulize uwe makini sasa. Wapendwa, tunapozungumza kuhusu amani, amani ndiyo chanzo kikuu cha maendeleo ya mtu yeyote duniani. Amani inapokuwa imekosekana kwenye maisha ya mtu, hawezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote. Labda unaweza ukajiuliza na kuweka majibu yako. Ni kweli nakubaliana na wewe, mtu hana amani anaweza kaendelea, sawa, lakini tafsiri ya maendeleo, jambo la kwanza ni amani. Unaweza ukawa na vitu, kama huna amani havina maana kwako, na inaweza ikatafsiriwa tu kwamba hujaendelea bado. Jamani, Yesu asifiwe. Ili ionekane una maendeleo ya kutosha, kitu cha kwanza uwe na amani. Ukikosea kwenye amani, mpendwa, umekosea jambo kubwa sana, umekosea maisha. Wataalamu mbalimbali wenye elimu mbalimbali, mafanikio yoyote unayoyaona, jambo la kwanza, irudie tena, ukikosea kwenye amani umekosea vyote. Sasa amani, kwa sababu ndicho chanzo kikuu cha maendeleo, amani inakuwa kwenye moyo wa mtu, moyoni mwa mtu ikiwemo amani. Huyu mtu anajenga msingi wa vitu vingine kwa sababu ana amani. Ukikosea amani, hata ukijenga vitu vingine unakosea, kwa sababu havitakusaidia, bado utateseka ukiwa na hivyo vitu. Lakini ili ufanikiwe vizuri, jenga amani kwanza, alafu vitu vingine vifuate. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa Unakutana na mtu na tunakutana na watu, na mimi nilijitahidi nikasema nimefika Dar es Salaam, ngoja niende Kariakoo, ndio kuna msongamano wa watu. Nikaenda Kariakoo.
Kwa kweli kuna mpishano wa watu na kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana jambo linalomsumbua moyoni, kila mtu anaona hakuna sababu ya kukaa. Wale watu nimejifunza kwao, kwa sababu kila mtu liko jambo linamsukuma kufanya kitu.
Nikabebwa na mama mmoja mlemavu, lakini ana ulemavu wa miguu yote, lakini dereva wa bajaji. Huyu mama jasiri kweli kweli,
anapita katikati ya magari, haogopi.
Nikamuuliza swali, inakaaje wewe unapita pita namna hii kwa ujasiri? Akaniambia kitu,
akasema jambo la kwanza hapa duniani lazima ujikubali jinsi ulivyo, lazima uwe na amani na namna ulivyo, na ukisha kujikubali amani itatawala, una uwezo wa kufanya chochote.
Sikuwa na maneno mengi.
Yule mama anapita katikati ya magari, anasema wewe tulia, yuko tu hivi anaendesha na mkono mmoja, kumbuka hana miguu, anapenya na kwenda tu, anafurahi, anasema yani hapa mimi nasikia vizuri sana.
Dereva mmoja wa gari akataka kutupita, akasema huyu hajui, mimi nimekaa hapa Dar es Salaam, nimeendesha kwa huu mwaka wa 6, niko naendesha, huyu hawezi kuniwahi huyu. Anasema wewe subiri. Tukaenda sasa kwenye mataa, lazima fuate utaratibu.
Huyo mama yeye anapita tu, anapenya na yeye,
anasema sura nimeshampita tayari. Na kweli tuliporuhusiwa akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amani ni jambo moja kubwa, hasa unapokuwa na amani.
Jamani, amani inakaa kwenye moyo wa mtu. Tazame jirani yako usoni, mshike mkono, mtikise, mwambie amani inakaa kwenye moyo wako.
Sasa tukiwa hapo Kariakoo, unakuta watu wanapishana tu,
kwenda aliyebeba huyu sijui yukoje.
Yaani amani haipo.
Ukiangalia watu hawana amani,
wanashughulika kweli, wanajihami na maisha, amani hakuna.
Na yaani kama kuna watu wanasinzia ni huku, wale wandugu hawasinzii, hata na magari siku hizi hawasinzii. Wakati naenda, tumeenda usiku wote, fika saa 10 usiku. Kwa hiyo ukitoka hapa ni kwenda moja kwa moja, ni siku moja tu, isipokuwa unaunganisha mchana na usiku.
Na akijaribu kupunguza, watu wanamsukuma, anasema wewe dereva vipi, ongeza spidi,
hatutaki kulala popote,
twende.
Wewe hata kama angejisikia tu angalau apumzike, nani ya mkubali? Na nikashuhudia pia wengine wanaposukuma kwenye majukumu wanakasirika, wanaanza ugomvi.
Kwa nini hana amani?
Na nikashangaa dereva, sijui kwa nini sasa anapita pita huko, lakini dereva aliyetuonyesha alipokuwa anaambiwa sasa hebu shughulika, nadhani hakuwa na amani na kazi yake.
Akakasirika, akataka kugombana na watu.
Yule dereva wa pili akasema toka, toka,
Nyamaza, hao ndio waajiri wetu. Akachukua zamu yake akaendesha. Sasa kwa nini mtu anashindwa kujitawala? Wakati mwingine amani kama haipo, hakuna jambo la kuzungumza likaenda vizuri. Huwezi kujibu majibu mazuri, maana amani huna. Kwa hiyo amani inatakiwa itunzwe kwa bidii zote zote, na Biblia inasema tafuta kwa bidii.
Jambo moja kubwa sana, tafuta kwa bidii,
Kwa bidii zote kuwa na amani.
Sasa usiniambie wala usijibu maelezo mengi. Unajua Watanzania wana maneno mengi, na wewe ukiwemo. Mwambia fanya hivi, anasema unajua kwa sababu hii, yani hili unajua ningelifanya, lakini kuna sababu hii.
Naomba niseme kwamba huwezi kuiambia Biblia au huwezi kufika kwa Mungu ukamwambia nilishindwa kutunza amani kwa sababu kulikuwa na mtu ananisukuma, nilishindwa kwa sababu niliteswa na mtu. Biblia inasema tafuta kwa bidii, yaani unataka utaki, tafuta kwa bidii. Ikiwa wewe ni mdau wa safari ya mbinguni, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, wala haijalishi kwa sababu eti kuna mtu ananiangalia vibaya. Biblia inasema tafuta kwa bidii.
Na ni kawaida tu, wanaokuangalia vibaya lazima wawepo. Na Biblia iliandikwa inajua tu, aliyeandika najua. Lazima ukutane na vikwazo, na Yesu mwenyewe akasema makwazo hayana budi kuja.
Huyo ni Yesu alitamka, makwazo hayana budi kuja, lakini bado anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani.
Unafikiri Biblia haijui makwazo? Nafahamu vizuri sana, lakini bado inakuambia tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hebu mshike mkono jirani yako, mwangalia tu usoni. Ukiona hacheki ujue kuna swali. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ndugu zangu, amani ni jambo moja kubwa hapo sasa. Amani ni jambo moja kubwa. Hakikisha usipokonywe, usiibiwe na mtu yeyote kwa ujanja wowote, kwa namna yoyote. Tunza amani, amani moyoni mwako.
Uwe na amani na watu wote. Ukimtazama mtu yeyote, uwe na amani naye.
Awe ni nani amekutukana,
uwe na amani naye. Yukoje, amefanya vikwazo gani, uwe na amani naye,
kwa sababu haitakusaidia kama ukibeba makwazo. Maana yake unataka, yani kama unabeba makwazo ni kama kamba yako unapeleka, unajipeleka mahali pa
kujinyonga mwenyewe.
Kwa nini usiachilie hayo makwazo? Makwazo hayatakusaidia, makwazo hayatakuwezesha kwenda mbinguni, makwazo yanakupeleka mahali pabaya. Lazima uachilie moyo wako
ili uwe na amani. Haleluya.
Amani ikisha kukaa kwenye moyo wako,
amani itawale kwenye familia yako.
Amani ni muhimu sana, na ili ufanikiwe kufanya maendeleo yoyote,
lazima uwe na amani mama kwenye nyumba yako. Yaani hapo ukianza kujitetea ni wewe unajitetea, na nasema unapoteza muda. Unapoteza muda. Na watu wengi nimeshangaa wanajitetea sana, kila mtu anasema ya kwake, Ukimfuatilia mwanamke anajitetea, anasema unajua huyu baba yuko vibaya, ananisababishia shida. Anajitetea, anasema hao watoto kwa kweli wananifanya vibaya, nakosa amani kabisa. Ukimuuliza baba, naye anasema huyu mama ni kama nilikosea uchaguzi wangu. Ukimuuliza tena, analaumu watoto, analaumu majirani, sina amani kwa sababu ya mambo haya na yale. Naomba niseme ya kwamba
Biblia yote hayo inayajua, lakini imeagiza uwe na amani tu. Ukikosea hapo huna cha kujitetea. Biblia inasema njia ni mbili, wale wanaokosa amani na wanaendelea kutunza kukosa amani, wanaendelea kubebelea makwazo na tabu na shida, wanaweka kwenye mioyo yao, maana yake wanajipeleka kwenye njia sio nyembamba, wanajipeleka kwenye njia pana ambayo inawapeleka mahali pabaya. Lakini wale wanaotaka kwenda njia nyembamba ambayo ni tundu, ambayo ni njia ya pekee ambayo imewekwa wazi, hata kama ni nyembamba, Biblia imefafanua ya kwamba iko njia nyembamba, sio kwamba ni ya maficho, imewekwa wazi, ni nyembamba, ni kwa sababu ni ya kujikana.
oh, haleluya,
Unajikana ni kama unajinyima haki zako, unanyanyaswa na mtu, lakini unaambiwa hata kama manyanyaso yakipita,
usiyaweke moyoni,
uwe na amani.
Na unaweza ukawa unapoteza muda na kujidanganya bure kwamba utakwenda tu kweupe bila makwazo. Makwazo yapo na makwazo yataendelea, na mwingine huyu anayekukwaza ni mume wako, na ndio maana unalalamika kila wakati. Anayekukwaza ni mke wako, anayekukwaza ni mtoto wako, anayekukwaza ni jirani.
Lakini bado Biblia inasema lazima uwe na amani nao.
Sikiliza mpendwa,
Kwa hali halisi hakuna aliyezaliwa ili apange mpango wa kukunyanyasa.
Hongereni ninyi mliotoa mahari, mko vizuri. Lakini naomba niseme pia makwazo yapo.
Na ukijipanga kuoa, ukijipanga kuolewa, kama hujui siri hii, huwezi kuishi na ndoa, huwezi kujenga ndoa, maana utakosa amani na utaona umekuwa mpumbavu
kujiingiza kwenye mambo haya.
Lakini ukweli unabaki pale,
lazima tuwe na amani. Unataka hutaki, lakini amani muhimu sana. Ili mradi tu unataka kwenda kumwona Baba. Ukikosea hapo umepotea.
Lazima utafute.
Yaani neno mimi ninapolifuatilia,
huwezi kutafuta kitu kiko hapo. Yaani una vitu vyote hapo nyumbani, halafu naambiwa vitafute. Maana yake unatafuta kitu ambacho huna, kimekuponyoka. Tena unaambiwa tafuta kwa bidii. Maana yake amani ni vitu havipatikani, ni kitu kimeibiwa. Mioyo ya watu
wengi iko mitupu kabisa,
amani hakuna, hata kama wanaishi.
Ngoja nikwambie, hasa wanandoa. Wanandoa wengi wanaishi walishacha kwenye kila mtu anaishi hapo kivyake, ana mawazo ya kwake, mipango ya kwake, tazamo wa kwake,
kila kitu cha kwake. Kwa nini anaishi kwenye hiyo nyumba? Pengine kwa sababu ya watoto.
Mama mmoja miaka ya nyuma anasema kulipokuwa na uadimu kabisa wa vitenge, kulikuwa na vitenge wanaita kwamba yupo tu hapo kwa sababu ya watoto. Vilipotoka wakavipatia hilo jina kwamba akipewa hicho kitenge basi anasema
sawa, kwa sababu ya watoto nitaendelea kuishi hapa.
Lakini ukweli moyo wake hauko hapo. Alishahama, alishatoka, anaishi hapo kimwili mwili, lakini ufahamu wake wote hauko hapo, moyo wake hauko hapo, na ndio maana hawezi kuitika vizuri, na ndio maana hawezi kumpokea mume wake. Akimuona ametokea,
Utafikiri polisi ameingia hapo.
Kwa nini? Kwa sababu hana amani.
Ngoja nikwambie, hujajua tu mpendwa, kuna watu wanatafuta waume
Wanafunga na kuomba, wewe unaye,
nasema ni kama polisi, hafai. Na ukitaka kuelewa, muachie huru.
Lazima uwe na amani na kwako, usiwe mkimbizi, usiwe mtumwa kwenye nyumba yako mwenyewe. Biblia inasema wewe unatakiwa kuwa sababu ya amani, uitafute kwa bidii zote.
Ni kweli hata Biblia inajua haipo amani hapo. Hebu mtazame jirani yako usoni, mtazame tu vizuri, kwa makunyanzi hayo inaonyesha amani hakuna.
Lakini bado Biblia inasihi, inatuambia tutafute. Maana yake imepotea hiyo amani, tuitafute kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima amani iwepo kwenye ngazi ya familia, lazima. Kama haiwezi kutokea amani, basi maisha yameharibika, kila kitu kimeharibika, mambo yatakuwa mabaya, kila mtu ataishi, lakini mawazo yako nje kabisa.
Lazima kwenye ngazi ya familia tutunze amani.
Na pendwa, hebu fikiria kama kweli tungejua maana ya mstari huu, huyu mwanamke anatafuta amani kwa bidii, huyu mwanaume anatafuta amani kwa bidii, huyu mtoto anatafuta amani kwa bidii, hiyo shida ingetokea wapi? Lakini tatizo ni kwa sababu kuna watu wamesahau. Mmoja anatafuta kwa bidii amani, mwingine amekataa, ametupilia mbali,
Hata angeomba msamaha hataki kukubali,
amekasirika, amenuna,
mpaka unashangaa na shetani mwenyewe anamshangaa. Na iko siku Biblia inasema moto utawala watu na kila mtu atajitetea. Wakati mwingine na shetani atakataa, atashangaa. Amani.
Nimeshuhudia mtu anaweza tena kwa asili, unajua asili nyingi, makabila mengi, tamaduni nyingi, ni vigumu kumpata mwanaume anayepiga magoti mbele ya mke wake.
Lakini mwanaume anafika mahali anashuka, anapiga magoti, anamwambia mama, nisamehe, mimi ni mtu, mimi ni mtu, nisamehe, tuendeleze maisha.
Mama anasema hiyo kitu mimi usiniambie. Usiniambie. Mimi ngoja nikukumbushe tu. Wewe mwenyewe unaelewa.
Huyu jamaa kajenga nyumba, wewe hukuwepo. Huyu jamaa ametoa mali, hongereni, mmetoa mali. Huyu jamaa anatoa matunzo, bado anaweza akashuka akasema nisamehe. Mwanamke mjinga mpumbavu anayebomoa nyumba yake anasema hapana.
Naomba niseme hiyo amani utaitafuta, utaipata. Na unaweza ukafikiri ni vitu vya kawaida, lakini mbele ya safari utajuta.
Nimesema mara kadhaa, mwisho akina baba wengi
Wamefika mahali ambapo wanatoroka na wanatumia mtindo tu wa kistaarabu wa hekima ya kibinadamu. Anasema naenda.
kiutafutaji tu hapo Dar es Salaam, kwa hiyo nitakuja. Akifika hapo harudi tena
Shida ni kwa sababu hana amani. Yeye amejenga, yeye anamiliki hapo, lakini bado ni mtumwa.
mahali pake mwenyewe. Ukikosa amani utakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama inauma, nasema Bwana Yesu asifiwe.
Ni muhimu sana kujua haya mambo. Mwanaume unaamua kunyanyasa familia, amani inapotea.
Pia ni hatari, kuirudisha ni kazi. Tena ngoja nikukumbushe, wengi tumekuwa mafundi wa kuparaganyisha amani, lakini ufundi wa kuirejesha tumekuwa nao mdogo sana. Tunabaki anataabika, yaani ndiyo hapo,
Hajui alianzia wapi, alikosea wapi, hajisahihishi, anabaki analeta lawama. Mimi ilikuwa hivi, ndio maana nikafanya hivi, mengine ni haya, na mimi nikaamua nifanye haya. Sasa tunafanyaje?
hajui namna ya kutengeneza ili amani irudi. Naomba nikosee mchana wa leo, tengeneza ili amani irudi, na wala hutaitwa mjinga. Sawa, unaweza ukaitwa mjinga, hutaitwa mpumbavu.
Yaani kama unatafuta kwa bidii kuwa na amani, bado wewe una akili za kutosha.
Lakini kama ukijifanya wa juu sana, amani huna, watu wa kuheshimu tu barabarani, hongereni sana, mnavaa vizuri kama vile mvaa, lakini unakutana na mtu unamwambia habari za asubuhi, nasema sawa,
Kumbe moyoni hana amani, moyoni yuko vibaya, hali mbaya, anatafunwa ndani ya moyo, ana mateso, anatamani kujinyonga.
lakini ukikutana naye anasema safi. Naomba niseme hakika, ukiwa na uwezo wa kutafuta kwa bidii kuwa na amani, wewe unatembea kwenye Biblia kabisa, wala hutaitwa mpumbavu. Wewe uko kwenye Biblia na uko sahihi, na mpaka Biblia inaandikwa, maana yake amani imetoweka, na vinavyotowesha amani ni vingi, na ukikosa amani hutaweza kuwa na heshima yoyote, utapoteza heshima, utapoteza
Mwelekeo, maana amani ni jambo moja kubwa
katika maisha ya mtu. Amen. Ukiona hilo ni Dar es Salaam na kwenye miji mingine mikubwa mikubwa,
Wengine wanaoishi barabarani sio kwamba hawana mahali ambapo wangeenda. Wengine wanaamua kuishi barabarani tu vyovyote, anasema kwani nina mahali pa kwenda, nani atanipokea?
anaamua kuishi barabarani, anasinzia lini hujui. Na wengine ndio hivyo tena, anapiga debe hapo Ubungo au hapigi debe, lakini anaishi Ubungo. Ana namna anafanya, ikifika saa 9, saa 10, saa 8, saa 9 hapo anajikunja mahali fulani. Saa 10 watu wameanza kuchangamka hapo, na yeye anabeba lile godoro lake la kuhamahama, Tuna kinamna fulani, wana namna fulani ya gunia fulani, kumbe ndilo godoro lake. Nalikuja hapo analala saa moja. Baada ya hapo anaamka, anaanza kutembea kati ya wanaotembea. Alilala wapi? Ukimuuliza habari za siku anasema safi, za nyumbani anasema safi, lakini hana nyumbani. Na wengine wanaamua kujipigia viroba tu kawaida, yaani ile lugha anasema vyuma vimekaza, yaani yeye ndio hapo kabisa, anasema grisi ilishaisha siku nyingi.
Ukimwambia chochote haelewi, kila wakati anakaa amelewa.
Na ukisema tugombane, yaani ndio kabisa umempeleka mahali pake. Sasa unataka tugombane tu, hey. Sawa.
Anasema jiandae. Na kweli usipojipanga na kushughulikia
Kama utani tu. Na wengine ndio hapo wanatembea, anasema wewe mikate, mikate ndugu yangu, mikate, wale wako muulize bei gani, alafu ujichomoe eti hutaki kununua. Akwambia lazima ununue. Tunatembea hivi namna hii, wanaume wazima. Wewe unaweza ukatania biashara yangu, unauliza alafu
lazima ununue. Wewe unatoa jicho unasema
haya yao machache. Unampatia, unasema wewe umefanya vizuri. Maisha yanasogea. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo amani ni jambo moja kubwa, ndugu zangu. Amani inatafutwa na dunia yote. Amani inatakiwa kijijini, amani inatakiwa kanisani, na tunashangaa kama anatokea mtu anataka kuvuruga amani ya kanisa, tunashangaa
Na wala hatushangai sana, lakini
tunajua ni utendaji wa shetani, na tukimwambia wewe unatumika na shetani, anaweza akakataa, ingawa anatumika kiuhalisia, anatumika na shetani kabisa.
Ulize jirani yako tena, hivi wewe ni mtu wa amani? Ulize tena, mbona maneno yanakuwa machache? Mwambie, ulize, hivi wewe mtu wa amani? Haleluya.
Unavuruga kwako mwenyewe, unavuruga kanisani, unavuruga kwa majirani, hivi na bado unasema naenda mbinguni. Hivi huelewi? Hivi husikii? Una shida gani wewe? Amani inatakiwa.
Na siku za nyuma ilikuwa mtu akisema nimeokoka, oh, watu wote wanasema huyu mtu mzuri kweli. Akienda popote akasema nimeokoka, wanampokea kwa shukrani kweli kweli. Leo hii imebadilika.
Wana wajanja wamekuwa wengi. Wengine anasema nimeokoka, kumbe mwizi.
Wakatokea watu, tumeokoka, unajua sasa tumepata na shida, tunaomba mtusaidie. Wale wa jamaa wamejua staili za Pentecost, wakaja na wimbo. Wakati wanataka kuwasilisha hoja yao, wakaja na wimbo wakaimba, ili wakasema, jamani, sisi tumeokoka ila tuna shida, tunaomba mtusaidie. Kumbe wale wa jamaa walikuwa wakakofia.
Tulipochanga hela tukawapa, kesho yake tunashangaa
jamaa wamepiga kakofia. Kumbe wezi tu kabisa. Sisi tulijua mtu akisema nimeokoka, tunajua safi kabisa.
Leo hii ujanja umekuwa mwingi na imefikia hatua ambayo hata watu wanatuharibia, tunakosa sifa, tunakosa kuaminika kwa sababu ya wajanja wachache.
Amani inatakiwa. Leo hii ukisikia mtu anasema ameokoka, alafu ghafla anasema naomba kambi, unaanza kuwa na mawazo, hivi kweli kaokoka huyu? Unaweka tahadhari. Afadhali angesema ameokoka alafu asikuombe kambi, lakini ghafla tu anaweka agenda, naomba kambi tu, anasema hapa tayari.
Akatokea kijana mmoja,
Alafu ni wajanja kwelikweli, wanajua mpaka na majina ya wachungaji. Akatokea kijana mmoja tapeli kwelikweli, akatokea tu hapo, ilikuwa Tabora. Akiwa amefika Tabora, akaingia kwenye vikao vya wazee, akajitambulisha, akasema tumeibiwa. Alipoulizwa wewe ni wa wapi, akasema ni Kasulu. Kasulu maeneo gani, kijiji gani? Akasema Muhunga. Mchungaji wako ni nani? Akamtaja, na kweli jina alilolitaja ni lenyewe.
Akaulizwa unaweza ukamtambua,
Maana yuko hapa. Sema ndio tunamtambua.
Akatokea kwenye kikao,
Oh, baba mchungaji, shikamoo. Sisi ni washirika wako kwa mahali fulani.
Wakajieleza.
Yule mzee wa watu akasema kwa kweli nao nawafahamu, kwa sababu tu wamejieleza. Mkutano wa wazee waliokuwa wameketi kitaifa kabisa, wakawachangia. Sema vijana, poleni sana, sasa basi mnaweza kwenda. Beba hela nyingi kweli kweli. Wanafika kijijini, mmoja wale vijana siku moja akatushangaza, akatokea kijijini amepiga gauni,
Anatembea tu kawaida,
utafikiri binti anatembea na gauni kabisa kijijini.
Sasa yule mzee anakuja anasimulia,
poleni jamani, vijana wetu waliibiwa. Sema mzee, vijana gani? Alipoanza kuwataja wote tunashangaa.
Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya amani. Amani. Mtu akikuona awe na amani. Mtu akikutazama na maelezo yako asikie amani.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba vijana, acheni mikwara mingi, sio na mikwara mingi. Yaani kwa kweli kabisa nashangaa kuna vijana wengi wanaweza, mfano kanisa hili, hongereni, tuko wengi sana, tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Lakini naweza ukashangaa anakuwepo kijana miaka na miaka hajawahi hata kusalimiana na mzee wa kanisa.
Akienda mahali anaanza kusema mimi ni mtu fulani, niko hivi na hivi na vile,
Anaeleza maneno mengi, kumbe ni kwamba. Mbona unataka kutumia jina la mzee wa kanisa ukiwepo hapa kanisani hata umsaidie? Haleluya. Ushike mkono jirani yako, mwambie kuna leo na kesho.
Unaweza ukamdharau leo, unaweza ukanidharau leo, lakini unaenda mahali unaulizwa mchungaji wako ni nani?
Unatokea wapi? Unaeleza maelezo hata hayaelewi. Wanapiga simu wala tunajiuliza hivi huyo ni nani? Hatumjui. Ila kwa sababu tu ya huruma tunaweza kusema hey, huyo tunamfahamu, saidieni.
Huruma tu.
Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kuaminika ili watu wakikuona wawe na amani na wewe.
Usijifanye juu sana. Mara kadhaa nimesema huwezi kwenda mahali bila kupelekwa na mtu. Nishukuru the pastor anasema kuna watu walinipeleka mahali fulani na heshima yangu hii.
Huwezi kwenda mahali bila kubebwa na watu. Kama hawana amani na wewe, hawatashughulika na wewe.
Amen. Nasema amen. Na sasa amani, ndugu zangu, ni jambo kubwa la kutafutwa na kulindwa. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na uilinde amani.
Usikubali mtu yeyote aondoe amani yako. Afadhali upoteze vitu vingi, lakini usipoteze amani. Kwa kupoteza amani
Inasababisha watu wengi wajinyonge. Watu wengi wamejinyonga kwa sababu ya kukosa amani.
tafuta kwa bidii zote
Uwe na amani. Amen. Na wakati mwingine, ngoja niseme kidogo wapendwa, kuna wakati ambao watu kichanganywa na kuchanganyikiwa, na naomba niseme mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Hongereni wanasiasa mlioko humu, mimi sina shida na siasa,
lakini uwe mwanasiasa, uwe mtu wa aina gani, unapaswa kulinda amani. Ukikosea kwenye kulinda amani, hata siasa yako haifai. Amani ndicho chanzo cha mafanikio na maendeleo yote. Huwezi kuwa kiongozi kama hakuna amani, uongozi wako haufai.
Kuna wanasiasa wanapita pita, naomba niwaonye katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wanasiasa, vizuri kulinda amani. Acheni,
Ni kweli kuna mambo mnafahamu,
sawa,
kuna mambo mnafahamu, tunakubali, lakini pamoja na kufahamu yote,
kama hamwezi kulinda amani, nasema kufahamu kwenu bado ni kidogo. Mwenye ufahamu wa kutosha
analinda amani. Kuna watu wanasema bila utaratibu kabisa, wanaamua kusema na anahisi amesema ukweli kabisa, mimi nasema ukweli, anatoa na macho kabisa, anasema
kwa bidii zote, lakini yale anayozungumza yanahatarisha amani yetu.
Mimi nitapigana na mtu mpaka kufa kwangu.
Huwezi kuvuruga amani halafu ukasema unafanikiwa. Huwezi kufanikiwa bila amani. Tumekaa hapa kwa sababu ya amani.
Tumekaa hivi kwa sababu ya amani. Tunafanya kazi hapo mjini kwa sababu ya amani. Mnaimba kwa sababu ya amani. Nendeni muwaulize Warundi ilikuwaje. Nendeni Somalia muulize.
Amani ni jambo moja kubwa. Tunaweza tukasema tunaanza na amani, lakini tunamaliza na amani. Bila amani huwezi kwenda mbinguni, huwezi kufanikiwa kwa namna yoyote. Amani ni jambo moja kubwa,
Tunaona amina ni kidogo,
lakini ziwe kidogo ziwe nyingi, nasema amani ni jambo kubwa. Na Mungu anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na amani
haina chama. Yaani wewe ujipitishe popote, amani haina chama.
Amani inatakiwa kwa kila mtu, kila mtu,
Tazama jirani yako usoni. Ambie unanawiri kwa sababu ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amani ni jambo moja
Kubwa. Nitalisema kwa bidii zote. Linda amani, tunza amani. Biblia inasema
shina la uchungu, yaani badala ya amani ni shina la uchungu. Linapochipuka ndani ya mtu, maana yake amani imetoweka. Huyu mtu hana amani, utu unakwisha, yuko tayari kumuua mwenzake, maana utu umeharibika. Kama amani haipo, huwezi kumwona mwenzako kama ni mtu, huwezi kushughulika na thamani ya mtu, huwezi kuongea na mtu
maana huna amani naye.
Na taka kujua,
fuatilia hao wanaoua, chanzo hawana amani. Sasa unajua amani ni pana, ni neno pana sana, pana mno, pana. Kuna wengine yani hivyo tu alivyo hajikubali, hivyo hivyo alivyo hajikubali. Mimi hivi nilivyo najikubali, namshukuru Mungu. Sikiliza,
watu wengi wanaofanya mapinduzi na mabadiliko, chanzo ni kukosa amani.
Yawe mabadiliko sijui ya namna gani, unajua ile misukumo kama nilivyosema kwenye hizo purukushani za kuangalia kona na vitu vingine, yaani ni shida tu ya msukumo wa ndani ambao unamfanya mtu ashinde kutulia. Sasa mtu mmoja anaitwa Michael Jackson akakosa amani,
hana amani na maisha yake.
Yeye yupo akijiangalia kwenye kioo anaona mbaya sana kuliko watu wote duniani. Anasema ni mbaya, kwa nini Mungu kaniumba namna hii?
Akaamua kujitengeneza upya.
Ukisoma historia yake utashangaa. Wale mnaofuatilia mtanielewa vizuri. Akaanza kuchonga pua. Jamani, leo hii ni hela zako tu. Sikushauri kwamba kama unaona mbaya ukajichonge, lakini leo hii kila kitu kinawezekana.
Akachonga pua yake kwamba iwe ndefu,
alafu isiwe nataka kachongoke.
pana,
Akakachonga. Alipokaangalia bado kama amekosea, akasema
hana amani, anatafunwa ndani kwa ndani, akafanya mabadiliko tena.
Akasema hii sura yangu ni mbaya, nataka nichonge iwe ndefu. Akaichonga,
bado hana amani.
Wanasema amefanya mabadiliko kadhaa zaidi ya 30,
lakini mwisho akaona hapana, mimi ni kama Mungu alisahau kuniumba mwanaume, nataka niwe mwanamke. Akajitengeneza
akawa mwanamke.
Shida, hana amani,
na bado amekufa hana amani, pamoja na kujitengeneza kuwa mwanamke. Tumia madawa, matiti yakaota kama kawaida, akatengeneza sura kawa ya kike,
akawa mwanamke kabisa. Wakashughulikia jinsi yake, asiwe wa kiume, akawa mwanamke, na bado amekufa hana amani.
Wapendwa, amani ni jambo kubwa sana. Unaweza ukashughulika na vitu vingine vyote ukapoteza muda, lakini ukiwa na amani utafanya mambo mazuri. Unaweza ukashughulika na mali. Kuna watu wameshughulika, kuna watu wametoa makafara wakapata mali, lakini hawana amani. Mtu mmoja akawa anashuhudia, akaambiwa alipoenda ili apate mali, wakamwambia mali umepata, lakini toa sadaka. Sadaka yake nini? Kaambiwa toa yule mtu unayemtambua, unayempenda, unayemjua kabisa ni wa karibu yako, toa. Akaogopa, lakini alipouliza akamwambia, wewe vipi, wewe unataka kuwa mtu mkubwa, toa. Alipotoa akapewa mali,
Lakini hana amani. Masharti aliyopewa, akaambiwa atakuwa analala chooni miezi mitatu ya kwanza, kwamba atakuwa analala chooni, na bado mdomo na pua yake
aielekeze kwenye lile tundu. Kwa muda wa miezi mitatu. Yule ndugu anasema alijitahidi wiki ya kwanza, hali ya afya ikadhoofika. Ni kweli mali anayo, yuko vizuri, lakini baadaye akasema utumwa wa nini huu? Wiki moja tu ilitosha kumfanya awe na mawazo ya kutambua kwamba alipotea,
lakini alishaondoa mtu wake wa karibu, bado hana amani.
Ndipo akaamua kumgeukia Yesu. Jamani, Yesu ni mzuri kabisa. Yaani tumwache Yesu aitwe Yesu.
Vinginevyo angekuwa ni mwanadamu angemshikisha adabu. Wewe ulishaua mtu, halafu eti ndio unajileta baada ya kumpata kibango. Ni vitu vya ajabu sana, kibinadamu haviingii akilini.
Lakini Biblia kwa kuwa imesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitaoshwa. Mungu ni wa ajabu. Acha tumuite Mungu kabisa.
Lakini mpendwa, naomba niseme amani, amani ulionayo hebu ilinde. Usikubali jirani, usikubali rafiki, usikubali mtu yeyote akakuharibia amani. Ngoja nikwambie, kuna watu kiherehere wana maneno kweli, wakiona unaishi vizuri na mke wako wanaingiza maneno, mnakosana,
Mkikosana wanawacheka. Alafu wewe bila kujua nafikiri huko unafanya vizuri. Wanaume, Yesu asifiwe. Wa baba, Yesu asifiwe. Kuna watu wanaambiwa kwamba si vizuri kutembea na mke, si vizuri kuthamini mke, si vizuri, si vizuri, si nini, maelezo mengi, si vizuri muoneshe hata hela, si vizuri, si vizuri.
Mwanaume bila kujua anakubali.
Ngoja nikwambie, unapoteza muda. Alafu unajitangazia kwamba wewe ni mjinga tu.
Wewe mwenyewe umenyanyuka kutoka kwenu, umemfuata, umetoa matunzo
na mali umetoa. Aisee, hao wamenifurahisha. Hongereni sana, tuwapigie makofi mazuri.
Umetoa mahari mwenyewe, halafu amerudi, amekuja nyumbani,
unataka kumfanya awe kama kamdoli. Unaelewa unachokifanya wewe? Alafu nini unajifanya? Unajua mimi ndio nina heshima, mke wangu hana heshima.
Popote anapopita wote wanajua ni mke wako. Wote. Wote ukifanya wewe ndio una heshima,
Amen. Wanaume, Yesu asifiwe.
Hata kama hamnielewi, Yesu asifiwe. Lazima tujue, na kama huwezi kuelewa basi fukuza mke wako atoke. Lakini kama huwezi kumfukuza, lazima ukubali na ukubali uchaguzi wako. Kama ukubali, basi umechanganyikiwa mwenyewe, maana hakuna aliyekulazimisha kumuoa.
Nani aliyekulazimisha?
Si umpige kitenge apendeze, si umtengeneze. Huyo hajui na nini? Kwani shughuli yako ni ipi? Si wewe umwelimishe aelewe?
Sasa unamtenga sio wa kwako. Mbona ni wa kwako mpaka kesho? Yukoje, yukoje, alikuwaje, mweupe, mweusi, mrefu, mwembamba, ni
Wa kwako.
Na ninyi vijana muwe makini sasa kwenye uchaguzi, msitusumbue kesho. Wewe nilikosea, wewe ilikuwa hivi, acha kwenda zako wewe.
Uwe makini, acha maneno baada ya hapo. Lazima ubaki kwenye msimamo.
Nilimchagua ni wa kwangu. Na unajua, ngoja nikwambie, unaweza hujui. Unaweza ukamwona kijana anatembea yuko vizuri kweli kweli, ukimwangalia uso uko sawa. Au anasema nikiwa naye huyu aisee, mambo yatakuwa mazuri.
Unamwangalia binti anatembea kwa maringo,
Unasema huyu
kwa gharama zozote
lazima niwe naye. Unatupa ndoano yako, anasema nimekubali. Ngoja nikwambie,
huwezi kumjua mtu kama hukai naye.
huwezi kujua.
Hebu mjue mtu, kaa naye.
Ndipo utajua Allah. Ndio hapo sasa mimi huwa nasema kuna kipindi cha kushangaa, yaani macho. Unatoa macho asema Allah, kumbe yuko hivyo. Yuko hivyo. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya. Yuko hivyo. Na ndio hapo wengine ukisha kukutana hivi, yuko hivyo. Anatamani sasa anyanyue mguu, eti anaurudisha nyuma. Haiwezekani tena mpendwa.
Wewe songa mbele tu, huyo ni wa kwako. Badala yake mtengeneze, atakaa vizuri tu. Uwe na amani naye kabisa,
huyo ni wa kwako. Alafu sasa mimi nashangaa. Tatizo lako ni kwa sababu umewasikia watu. Watu wamekwambia si mzuri, huyu si mzuri, yuko vibaya. Nani aliyekwambia kwamba kuna mtu anaweza kujua mzuri wa mtu? Hata ungeuliza, uliza tu, nenda uulize.
Kila mtu anakuwa mzuri kwa ajili ya mtu fulani.
Usifikiri wote wanakuwa wazuri. Mungu ni mzuri sana, alifanya kila mtu awe mzuri kwa ajili yake.
Yaani kama angekuwa mzuri kwa wote,
Wote wanapiga hodi hapo, wewe ni mzuri.
Mbaya sana, naye ingegeuka tena vibaya. Lazima mimi niwe mzuri kwa ajili ya
mtu fulani. Haleluya.
Wewe ukiniona mbaya sawa, lakini kuna aliyeniona mzuri bwana.
Huyo wako hapo. Haleluya. Tengeneze tu vizuri, huyo ndiye mzuri, huyo ndiye malkia wako, na ukikosea hapo huna amani.
Utapoteza mwelekeo. Yaani hata kama hadi ulipomwangalia asema kwa kweli, lakini ni mfupi bwana, mfupi. Ulipomwangalia asema hapa hapa. Sasa baadaye rafiki yako asema oya oya, yaani na namna hiyo ulivyo unaweza kukubali mfupi. Sasa mfupi wapendwa, si wa kwake. Wewe umependa huyo, ni kweli ni mrefu, lakini ni mweusi. Sasa mweusi wa kwake Bwana,
Acha waendelee na maisha yao, usiwaingilie, maana ni wa kwake. Shughulika na wa kwako. Nani aliyekupatia kibali cha kutoa kasoro ya watu? Kila mtu ni mzuri kwa namna yake, kila mtu ametengenezwa rasmi kwa ajili ya mtu.
Ngoja nikuulize, kwa nafikiri Dodoma hakuna wasichana? Kwa nini wandugu wamekuja hapa?
Tuwapigie makofi tena, wako vizuri, wanafuata maelekezo ya Bwana.
Ngoja niseme, kwani Sadoki si yuko hapa? Sadoki yupo hapa? Yule kule.
Safi sana.
Haleluya.
Ungemuuliza kwamba hivi Kasulu hakuna wasichana, atakwambia wapo Bwana, lakini mimi Bwana kanionyesha Arusha.
Usiwaingilie watu, uwe na amani nao. Haleluya. Shika mkono jirani yako, mwambie uwe na amani na watu wote. Mwambie tena, wewe sio jaji wa kupima kipimo cha uzuri wa watu. Mshike mkono jirani yako, mwambie sasa tusimame mpendwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Punga mkono kwa Yesu namna hii. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Uwe na amani.
Tumesema amani ni utulivu wa moyoni, ni burudani, ni amani, ni afya, ni furaha
Ya moyoni
kabisa kabisa. Haleluya. Uwe na amani. Usikitike tu kwamba kuna watu wamepoteza amani, wamepoteza amani kabisa, hawana furaha kwenye nyumba zao, hawana furaha kazini kwao, hawana furaha mahali wanapoishi. Yaani maono yao wanaona mateso na matatizo. Naomba niseme na wewe, hata kuwepo Mrusi hapa ni kwa mpango wa Mungu. Uwe na amani na Mrusi, wala usichanganywe na vitu vyovyote.
Amani, lazima uwe na amani
kabisa.
Huyo uliye naye ni kwa mpango wa Mungu, uwe na amani naye.
Usibabaishwe na vitu vinavyopita. Alafu kuna watu wanainuka wanainuka na kujiinua kweli kweli. Ngoja nikwambie, hata kama unahisi wewe ni mzuri kuliko wote, ni ndani ya miaka 50 tutakusahau. Miaka 50 utakuwa ulishabadilika. Kama sio kubadilika sura, utakuwa umebadilika fikra zako. Wewe unahangaika bure. Nikafurahishwa na watu fulani, sijui ni kabila gani, huyu ndugu anaweza katuambia.
Fulani wanaishi Uganda, wale watu ni weusi na wanajikubali kama walivyo,
wana amani
kabisa kabisa. Hebu niombe. Unasikia huna amani na nyumba yako, familia yako, tunaweza kuomba na wewe. Kama huna amani, unasikia vibaya sana kwenye familia yako, tumia maneno hayo tu machache, tunaweza kuomba na wewe. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana. Ukikosa amani utapoteza mwelekeo. Ukikosa amani hutafanikiwa. Tuabudu Mungu wapendwa. Karibuni kwa kuabudu. Haleluya.
Angalia moyo wako ndugu. Hakuna jambo kubwa, hakuna kitu cha thamani kama moyo wako.
Moyo wako uwe na amani, uwe na amani.
Kama sio damu yako.
Katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 nasema, mjue Mungu uwe na amani.
Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu,
Huwezi kujitengenezea amani.
Kama sio damu yako
Yesu pekee yake ndiye anayetengeneza amani ndani ya mtu.
Ukombozi tumepata wapi? Kama sio Bwana,
Kama sio damu yako Yesu,
kama sio
kama sio damu yako Yesu, ukombozi tumepata
kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu,
ruhusu damu ya Yesu
kama sio
ikutengenezee amani kwa maisha yako.
Amani tungepata wapi?
Usiweke amani.
Kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, amani tungepata wapi?
Nimesema kama unasikia huna amani, amani ni haki yako. Amani ni haki yako mpendwa, na kinyume cha amani matokeo makubwa mabaya.